Ni siku nyingine tena nakutana ndani ya Global TV and kila siku huwa nakuletea exclusive interview, na leo nipo na mwanangu Q Boy, mmoja kati ya mastylish ambao wanaumiza sana. Akikuvalisha lazima ung'ae vile ambavyo yeye anahitaji ung'ae na lazima watu wakusifie. Amevalisha watu wengi sana ikiwemo msanii Diamond Platnumz, amevalisha Young Dee, Young Dar es Salaam na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri katika game letu la Bongo Flava. Pia anafanya mziki, hope unamfahamu Q Boy Msafi. Inakuwaje?
Poa bwana, kwaje?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Imekuwa kitambo kidogo tujasikia kazi za Q Boy. Kwanza tuanze katika masuala mazima ya stylish. Mimi nafahamu duka lako lilikuwa Mwananyamala pale. Vipi sasa hivi kazi za mziki zinaendaje, pamoja na kazi yako ya stylish?
Kazi inaenda vizuri, mziki unaenda vizuri. Namshukuru Mungu, kama unavyojua unapogeuka mwaka watu wanakuwa wanatazama wafanye kitu gani au ni kitu gani kipya au mapungufu gani ambayo uliokuwa nayo. Ukitazama mwaka uliopita kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa kwa upande wangu mimi. Ila namshukuru Mungu, nilipambana na kuweza ku
Kumaintain.
maintain namna gani mwaka ukigeuka niweze lakini this time nafikiri niko vizuri. Kuna kwa masuala ya muziki pia, naamini soon watu wataelewa nini au ukimya wangu ulikuwa unamaanisha nini.
Okay, kuna ma stylish wengi sasa hivi wanakuja. Yaani kwenye kuvaa kumekuwa kushindana sana. Tofauti na mwanzo ambavyo wewe ulikuwa unafanya ukiwa unamvalisha Diamond Platnumz, ushindani haukuwa mkubwa hivyo. Labda tulikuwa tunaongelea kina Jux, lakini sasa hivi wasanii wengi nao wanavimba bwana, mimi navaa vizuri sana. Unahisi zamani kulikuwa na nini hasa ambacho watu walikuwa wanakosea mpaka sasa hivi kumekuwa na competition kubwa katika masuala mazima ya mavazi?
Sidhani kama walikuwa wanakosea, ila nafikiri ilikuwa ni ubahili. Ubahili ilikuwa ni moja ya kutokuonyesha stunt yao kwamba wanasimama vipi. Lakini this time baada ya kuona, baada ya kufunguliwa kwamba kuna kitu kinahitajika kwenye sanaa, hususan muonekano. Kwa hiyo wali tayari waisha ipata ile ladha kwamba kumbe paka utokee kwenye chupa, paka utokee mbele za watu lazima upendeze. Kwa hiyo wana haki ya kuvimba pia, kwa sababu ule ubahili wa kutokununua kitu haupo tena. This time watu wanaingia wanafanya shopping, wanafanya nini, kwa hiyo wanakuwa wanaona namna gani mapungufu yale ya zamani hayapo sasa, na wao wanaona kwamba tupo kwenye trend na tuna uwezo wa kusimama sisi kama sisi na kuweza, yani ni mimi naweza kusema tu ni pongezi kutokana na nini vita yetu kubwa. Hapo awali tulikuwa tuna fight namna gani mziki wetu utakuwa kwenye ramani ya muonekano na sisi tuweze kuitwa, kwa sababu zamani ulikuwa unaambiwa msanii ndio huyu hapa, anachokiimba na alivyo unaona kama havifanani.
Tofauti.
So this time unakutana wasanii wanapendeza. Mimi naipenda kwanza hicho kitu.
Okay, appearance kama ulivyomsikia mtu mzima Q Boy anakuambia appearance kwa msanii ni kitu muhimu sana na ili msanii uonekane na kazi yako ijulikane vizuri, lakini usitofautiane sana na kazi yako pamoja na wewe unavyoonekana, lazima vitu kama hivyo vihusike. Nazungumzia masuala mazima ya stylish. Sawa, kwa mwaka jana umezungumza kwamba kwako haukuwa mzuri sana, vipi kwenye mziki au hata huku katika masuala mazima ya stylish?
Mwaka jana haukuwa mzuri mwaka wangu kwa sababu nilikuwa na focus sana kuweka kazi kwa kazi, kazi kwa kazi, lakini
So kuna hits ambazo ulikuwa unazitengeneza.
yeah, so ile situation ilinitengenezea mazingira kuonyesha kwamba kuna vitu bado hapa kati sijaviweka sawa, na nikiviweka sawa nafikiri naweza kufanya vizuri. As you know, kijana au mtafutaji au mfanya biashara lazima unatazama wapi kuna kukwamisha ili uweze kupiga hatua. Kwa hiyo nimekaa na nikaskuti nikaona kuna vitu ambavyo vimenikalia kushoto sana, lazima niviweke sawa ili niweze kuendeleza harakati zangu na kuweza kufanya kazi zangu zaidi, yani kwenye ubunifu mkubwa.
Na huko kukwama ambapo tunakuzungumzia sisi, ni kukwama watu walikuwa wanakwamisha kazi zako au wewe kutokana na ratiba tu kuingiliana vile?
No, hususan unajua ratiba unapokuwa unazipeleka, kuna kipindi unazipeleka zinakuwa zipo kwenye mlolongo ambao ni sawia ya kukuweka wewe kwenye ramani. Kwa hiyo unakuja kujikuta unafanya tu juu ya kufanya, hauna ratiba kwamba leo nitatoa ngoma, kesho nasikilizia, kesho natoa video, kesho natoa ngoma. Lakini ukitazama wapi umefeli, unakuwa unajua wapi unaelekea. Ya kitu kama hicho.
Sawa, mziki umekuwa competition sana.
Ndio.
Yaani watu wanatoa hit baada ya hit. Yaani unapotoa ngoma lazima inayofuata izidi ile, au ngoma nyingine ambayo itakuwa inafanya vizuri basi ipite. Kwako umejipanga vipi ukija sasa Q Boy? Watakuwa Q Boy wa kutoa kazi back to back au ni unaachia ngoma afu unasikilizia upepo kwanza?
Tatizo sio kufanya kazi back to back, tatizo ni kufanya ngoma moja ambayo itakuwa imara, iweze kudumu hata mwaka, kwa sababu ukizingatia ngoma zinatoka nyingi lakini zina expire mapema sana.
What's the problem hapo? Tatizo nini?
Tatizo ni kwamba ni kuonyesha kwamba tunapofanya kazi ubunifu wetu unakuwa ni mdogo au uandishi wetu unakuwa ni mchache sana kiasi kwamba unamfanya paka mteja au yule ambaye ni anainunua kazi yako anaona kwamba hujahangaika sana, ni umefanya kitu chepesi sana kiasi kwamba akizimii kivile, anakuwa tuna shauku kujua kwamba umetoa nini, lakini kwa muda mchache anakuwa kwamba anahitaji kusikia sound ya kitu kingine.
Kawaida.
Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha kwamba lazima tukazie kwenye swala la kutengeneza kazi nzuri ili ziweze kudumu zaidi na zaidi, ukizingatia ngoma nyingi sana zinakuwa zikai kwenye rotation muda mrefu, na ni moja ya vitu ambavyo mimi nimekaa na kufikiria kwamba fanya kazi moja ambayo inaweza kukupa msamba ukapiga hata mwaka na bado kazi watu wanaitamani.
Watu bado wakawa wanaelewa kazi. Sawa, Q Boy, tumezungumzia katika masuala mazima ya stylish, tumezungumzia katika music.
Ndio.
Sasa watu wamekumisi Q Boy. Hebu wa promise kwanza, mwezi utaisha au tusubirie mwezi wa pili sasa mwanzoni au katikati, inakuwaje hapa katika masuala mazima ya project ya ngoma zako?
Kiukweli nimekaa kimya sana, lakini kimya changu kilikuwa na maana kwa sababu ukimya wangu pia mi bado naendelea shule, bado naendelea kujifunza vitu vingi sana ambavyo naona upande wangu vilikuwa kama vinanitight ili niweze kukaa kwenye ramani. As you know, yule mjanja au mtu ambaye anaitaka kujua huwa anakuwa na experience ya kujua kile kitu ambacho labda kinamtatiza au kuna vitu ambavyo havijakaa sawa. Ila mimi ni wa promise tu kitu kwamba huu mwezi haugeuki, lazima kuna lolote au chochote naweza kukiweka pale tu, tusiache kusomana pale. Na ukizingatia mwaka jana nilipoteza Instagram yangu ambayo ilikuwa na watu wengi sana. This time ndo nimeanza, ni kwamba baadhi ya watu mpaka wanaweza wananiambia mbona tumeenda kwenye ukurasa wako na watu wadogo au ni fan page, lakini na niwaambie tu waweze kunifollow. Wanaweza kunifollow kwenye QBoyMsafi_TZ, then pale naamini lolote linaweza kutokea, au wakaenda YouTube tu kabisa wakasubscribe pale, kazi naamini zipo njiani zinakuja.
Tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu Diamond Platnumz ametangaza kuoa akiwa kama mshikaji wake wa karibu. Unajua umetoka mbali eh? Ukiachana na misho zote ambazo zimetokea, lakini nyewe mmetoka mbali man.
Ndio.
Umemvalisha sana mpaka Diamond appearance yake ikaonekana kabisa kwamba huyu ni bonge moja la msanii. Neno lake moja, anaenda kuoa mzee.
Neno lake moja tu ni sikukuu kubwa sana kiasi ya kwamba mimi mwenyewe ndo birthday yangu, kwa hiyo nitasherehekea birthday na nitasherehekea harusi ya moja ya watu ambao ni tajiri.
Wow.
Kwanza ni ana sifa moja, ni bosi wangu, alafu ni mshikaji wangu, alafu ni family brother. Kwa hiyo ni moja ya siku ya kufurahia naona, kwa sababu huku nitakuwa nasherehekea birthday yangu, huku nikisherehekea harusi ya ndugu yangu.
Harusi ya ndugu yako.
Kwa hiyo
Mara ya mwisho kuongea naye lini?
ni muda sana.
Okay, inapita miaka sasa. Okay, sawa sawa.
Muda. Ila ni moja tu ya furaha na kila laheri kwake pia.
Asante sana mzee.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa na Q Boy kama ulivyomsikia mwanangu amezungumza vingi tu. Kitu ambacho amekifanya leo watu wengi huwa wanakifanya. Ukikumbuka PNC naye ilipiga goti na kumuomba meneja wake msamaha ili mambo mengine yaendelee. Kikubwa nilikuwa ni amani tu, the same to Baraka the Prince alifanya the same ambavyo amefanya mtu mzima Q Boy Msafi. Kikubwa ambacho anakitaka yeye ni amani tu ili vitu ambavyo anavifanya viweze kuwa na baraka ili michongo mingine iweze kuendelea zaidi. Haimaanishi kwamba yeye anavyovifanya anafeli, ila anataka tu mambo yaende Peace and love. Hivyo ndio ambavyo amefunguka mtu mzima Q Boy Msafi, na vingi umemsikia kutoka kwake. Mimi naitwa Bernard Mpangala, niite BMP, lakini asante sana kwa ndugu zangu Vodacom ambao nyie mlitupa tuzo point, na cha kufanya tu mwanangu, fanya hivi, piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, alafu hapo utakuwa umepata tuzo point zako za kuweza kufanya miamala mbalimbali kupitia M-Pesa, lakini kununua vocha za Vodacom. Asante na kwaheri. Nyuma ya kamera yupo Kamonga.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.